Unafanyaje Nixon kuweza kutengeneza balance unapopewa majukumu makubwa ya kitaifa kama mkuu wa wilaya, at the same time wewe ni kijana, kuweza kutimiza majukumu yale uliyokabidhiwa na Mheshimiwa Rais, at the same time yasikuondoe kwenye ujana wako?
Swali zuri kwa sababu pia leo ni siku ya vijana, si ndio?
Yeah.
Tuko hapa vijana.
Mimi napenda niseme kwanza kijana, kabla sija kwenye swali lako, napenda kutumia mfano wa tent. Kijana inabidi uwe tent. Ujue tent unaweza ukalitoa kwenye harusi ukalipeleka kwenye msiba.
Yeah.
Ukalitoa kwenye msiba ukalipeleka kwenye kipaimara. Ukalitoa kwenye kipaimara ukapeleka kwenye sherehe ya jeshi.
Yeah.
Ukatoa kwenye sherehe ya jeshi ukapeleka kwenye kigodoro.
Lile lile
Linaweza kubadilika kulingana na nini?
mazingira.
Na muktadha. Kwa hiyo mimi hiyo ndio falsafa yangu. Na kingine ni kwamba jaribu sana kujifunza. Ukifika kwenye kitu ambacho ukijui, jua kama ni mlima, hata kama mimi nikiwa pale unani kwenye ile eneo lipya nimekuja niko chini ya mlima. Kwa hiyo I need to pay attention na kujifunza na kusikiza vitu vingi kwa watu wengi. Ukiwa mtu wa hivyo, it's just a matter of time, utamaster tu. Hata ukiletwa hapo kwenye kipindi cha kwenu, ukaamua kufika hapa, ngoja nijifunze nione wanafanyaje, wana kipaumbele chao ni nini, wao kama team vitu gani vinawaunganisha, do's and don't ni zipi, mafans wao wanapenda kitu gani, Baba Levo ame excel vipi kufika hapa, Oscar anafanyaje.
Yeah. That true.
Ukiwa open minded na ukajifunza inaenda. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hicho ndio kitu ambacho ni kirahisi, lakini pia mimi sijibadilishi. Yaani kama unanifahamu Nikki wa wakati wa mziki kwa maana ya character na caliber ni ule ule tu na Nikki wa sasa hivi, lakini cha msingi ni kuheshimu muktadha.
Yeah.
Nimekuja kwenye muktadha wa kipindi hichi, nitatenda kulingana na muktadha wa kipindi hichi unavyotaka.
Yeah.
Muziki bado unafanya?
Mziki sasa hivi naweza nikasema ni kama 10%.
Okay.
Lakini 90% niko natumikia wananchi.
Yeah.
Ni mazingira ya kazi yamekubana zaidi.
Kazi ya UDC. DC ni mtu ambaye anafuatilia vitu vingi sana.
Yeah.
Ukiamka kwa mfano mimi nikiamka tu najua mjini una shule za primary 94. Kwa sababu sasa hivi Kisarawe nilikuwa naongoza halmashauri moja, Kibana halmashauri mbili.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo majukumu ni makubwa. Kwa hiyo mjini una shule tu za primary 90 na una shule za sekondari 46. Ukienda kule kijijini una shule za primary 52, una shule za sekondari 20, una vituo vya afya huko karibuni 28 huko 70. Vitu vyote hivyo inabidi wewe unatakiwa utolee macho, unatakiwa ukusanye mapato, unatakiwa ufuatilie issues za wafanyakazi. Kuna kero za wananchi, kuna miradi, unaweza kuta na miradi hata 300 ya ujenzi ya kufuatilia na kusimamia. Kwa hiyo kazi yako inakuwa uko very busy. Kwa hiyo kuchanganya na muziki inakuwa sio rahisi. Lakini pia muziki unakutaka what is the purpose? Sababu ukitaka kufanya muziki, Bwana Oscar akitaka kunipa show inabidi niingie kwenye mkataba. Na mkataba una vigezo vyake. Kwa hiyo mimi tayari na mkataba na serikali. Kwa hiyo siwezi kwenda kuingia mkataba kibiashara na mtu mwingine. Kwa hiyo muziki mimi kwa sasa hivi nitabakia kwenye role ya ushauri.
Okay.
Ukiwepo studio unaweza ukatoa idea, unaweza ukachangisha kitu na kadhalika. Kwa sababu muziki sio lazima tu kuwa kwenye role ya kuperform. Yeah.
Lakini unaua kipaji kwa sababu ya madaraka na,
Haumisi. Yeah. Nyakati
Sijaua
yes.
zinabadilika.
kipaji.
Mm.
Nimehamisha, kuna sehemu fulani kipaji sifanyi. Yaani kwa sababu mimi si record haimaanishi kwamba siandiki. Actually mimi nikiwa nimechoka, kitu cha kwanza kinachonijia kwenye kichwa changu ni muziki.
Jana na leo. Jana na leo.